الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمد رسول الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحبه وسلم للغر ما يمين. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwa rehema zake na utashi wake na utukufu wake ameendelea kutujalia kuwa miongoni mwa wale ambao wanaoweza kukutana kwa nia, madhumuni, malengo na shabaha kwa ajili ya kujifundisha sehemu katika maamrisho yake na dini yake. Kwani wapo miongoni mwetu ambao walitamani kushiriki nasi, lakini kutokana na dhurufu mbalimbali hawajaweza kushiriki nasi, si kwa makusudi bali kwa bahati mbaya. Lakini hata wale ambao walioacha kwa makusudi, kwa kupitia jilsa hili adhimu na darasa hili adhimu, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azilainishe nafsi zao ziweze kutenga muda kwa ajili ya kujifundisha katika yale ambayo yanayohusu dini yao. Lakini pia rehma na amani zimwendee kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad alladhi lam yursal illa liikhraji an-nasa min adh-dhulumati al-kufri ila nuri al-iman, ambaye hakutumwa isipokuwa ni kwa ajili ya kuja kuwaongoa watu kutoka katika kiza cha ukafiri na ushirikina na kuwaingiza katika nuru ya imani na Uislamu. Rehma na amani ziwaendee masahaba zake na ali zake na watu wote waliowema. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea na darsa letu katika mlango wa ibada ya swala, nukta ambayo tuliofikia baada ya kusoma katika hiswa iliyopita juu ya masharti au kuhusu masharti ambayo pengine kupitia masharti hayo ndiyo kukamilika kwa swala, lakini pia tukaja tukasoma mambo ambayo laiti yatafanywa kwa yule anayesali akayafanya mambo hayo, basi hupelekea swala yake kuharibika. Sasa leo tunasoma ni nini hukumu ya yule mwenye kuacha nguzo miongoni mwa nguzo za sala, ikiwa kama ataacha kwa kusahau. Kuna mtu ambaye anaweza akaacha nguzo kwa makusudi na kuna huyu ambaye anayeweza kuiacha nguzo katika sala kwa kusahau. Sasa ikitokea umeacha nguzo kwa kusahau, Nini hukumu yake? Wa qabla an nadrusa hadhihi alhukm, kabla hatujazungumzia hukumu hii, almafrudu alaina an natahaddatha an hadithi rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni vema tukasoma kwanza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake. Katika kundi hili la masahaba alikuwemo sahabiyul jalil Hudhaifa ibn al-Yaman. Alikuwemo miongoni mwa masahaba hawa sahaba anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman alipokuwa na masahaba zake, ghafla wakamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabki bukaan shadida, analia sana, jambo ambalo lililopelekea hawa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kushtuka na kujiuliza kwa nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam analia kwa kiwango hiki. Hudhaifa ibn al-Yaman saala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala lahu ma yubkika ya khairal anami, ni jambo gani ambalo linalokufanya wewe hulie kwa kiasi hiki, ewe mbora wa viumbe? Tunafahamiana? Ma yubkika ya khairal anami, ni kwa nini unalia ewe mbora wa viumbe? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wa kaifa la abki wa qad yati ala ummati zaman, inakuwaje nishindwe kulia kwa machungu ilhali zitakuja zama katika umma wangu, la tabqa alislamu illa fil asma'i, hautobakia Uislamu isipokuwa katika majina, kwamba huyu ataitwa Muhammad, huyu ataitwa Aisha, huyu ataitwa Maryam, huyu ataitwa Jumaa, huyu ataitwa Khamisi. La tabqa al-asma, la tabqa al-islamu illa fil asma'i, hautobakia Uislamu isipokuwa katika majina. Hinaidhin, wakati huo, almuslimuna yatrukuna sala, Waislamu watakuwa hawaswali, wataipuuza swala na wataiacha swala, jambo ambalo katika ulimwengu ambao tunaoishi jambo hili limekithiri mno. Almu'minuna almuslimuna yatrukuna sala, kwamba Waislamu wataacha swala, wayudayyi fiha almuslimun, lakini patakuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanajiri katika jamii ya Kiislamu, katika umma wa Kiislamu, pamoja na wingi wao, basi watapotea sana. Yani ilmu kwa kadri ambavyo itakavyokuwa ikitanuka, basi Waislamu ndio watakuwa wanapotea, tofauti na zamani kwa kiasi ambacho elimu ilivyokuwa chache na maarifa yalivyokuwa machache, lakini ndivyo ambavyo Waislamu walivyokuwa wengi na walikuwa na msimamo katika dini yao. Tumefahamiana vizuri? Lakini katika zama hizo ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa analia, almuslimuna yamnauna zaka, kwamba Waislamu watakuwa hawatoi zaka, watakuwa hawajui umuhimu wa zaka, Watakuwa wanapuuza pamoja na kumiliki mali zao, lakini watakuwa bado hawatekelezi ibada ya zaka kwa sababu wanaona kwamba ni jambo ambalo halina faida katika dini yao. Lakini wayujawiruna as-sultan, katika zama hizo Waislamu pamoja na viongozi wao watakuwa zaidi wanajipendekeza kwa viongozi wasiokuwa wa Kiislamu, watakuwa wakijipendekeza zaidi kwa viongozi wa mamlaka nyingine, kwa sababu wanasaidiwa aidha kwa kuficha yale maovu ya viongozi. Viongozi wanaona kwamba hizi ndio zama za kuwatumia viongozi wa dini ili kuweza kuficha yale maovu ambayo wanaoyafanya katika mamlaka, kupitia mamlaka zao. Tumefahamiana vizuri? Haya maneno anayazungumza nani? Anayazungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika zama hizo yutaffifuna almikyal, wafanyabiashara watakuwa wanapunguza vipimo vyao, watakuwa wanawaibia wenzao kwa kupunguza mizani yao. Tumefahamiana vizuri? Lakini pia wayahkumuna bilbatil wal khusran, Waislamu watakuwa wakipeleka malalamiko yao zaidi kwa wale ambao wanaowahukumu kwa kupitia njia na misingi isiyokuwa ya Waislamu, kwa kupitia misingi isiyokuwa ya sheria za Kiislamu. Na hata wale ambao ni viongozi ambao wanatambua sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakuwa wakipindisha sheria hizo kwa kuogopwa kusemwa na watu ambao pengine wanazitambua sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakuwa wanaona kwamba ni jambo la aibu na fedheha. Tumefahamiana vizuri kwamba wanaitambua haki, lakini watakuwa wanaificha haki. Lakini wakati huo huo watawekwa watu ambao hawatambui umuhimu wa sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watatawalia sheria za Mwenyezi Mungu na watawahukumu watu katika mlengo usiokuwa wa sheria za nini? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biadami al-ma'rifatu an shari'ati Allahi Subhanahu wa Ta'ala, kwa kukosa kina cha maarifa juu ya sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na juu ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika zama hizo Waislamu watakuwa wepesi zaidi fi shahadati zuri, katika kushahidilia mambo yaliyokuwa maovu, kama leo ambavyo tunavyoishi kwamba Waislamu yu haraka zaidi, wako haraka zaidi kwenda kushuhudilia mambo ya uovu, lakini mambo ya kheri wanayakimbia. Tumefahamiana vizuri kwamba leo ukiweka hapa jambo la kheri na ukaweka jambo la haramu, basi Waislamu utaona wako haraka zaidi kukimbilia katika jambo la haramu kuliko ni jambo la nini? Jambo la kheri. Tuko katika zama hizo. Lakini katika zama hizo Waislamu watakimbilia zaidi yashrabuna alkhumur, watakuwa wanakunywa sana pombe. Tumefahamiana vizuri? Watakuwa wanakunywa sana nini? Watakuwa wanakunywa sana pombe. Lakini pia wayafshuna alliwatin wazina, katika zama hizo Waislamu au jamii ya Kiislamu itajikita zaidi katika masala ya zinaa pamoja na kuendeana kinyume na maumbile, kama ambavyo leo tunavyoona kwamba mambo haya ni mambo ambayo yamekithiri katika jamii yetu. Alkhasara fi dhalika, hasara inayotokana na matokeo hayo ni nini? Kupata watoto wengi wa mitaani wasiokuwa na mfumo wa malezi bora. Kinachotokea ni kutengeneza vijana wa hovyo, vijana ambao ndio wanaokuja baadaye kukithiri au kuongoza katika vitendo vya mmong'onyoko wa maadili katika jamii ambayo tunafanyaje, tunaishi nayo. Natija ya kukosa malezi ya baba na mama, natija ya kukithiri katika masuala ya azina pamoja na nini, waliwat. Tumefahamiana vizuri. Lakini pia Katika zama alizobashiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Waislamu watatokea wataanza kula riba. Tumeelewana vizuri? Yaani riba kwao itakuwa ni jambo la kawaida, lakini wakati huo wayuhibbuna alghina, kwamba kila mmoja atapenda kuishi katika maisha ya fahari, maisha ya utajiri. Tumefahamiana vizuri? Kila mmoja anatamani kwamba awe na tajiri, awe na mali nyingi, alafu mwisho wa siku matokeo yake anaona njia nyepesi ya kuzipata mali hizo ni kwenda kuwadhuru binadamu wenzake, ni kwenda kuwanyanyasa binadamu wenzake. Wakati mwingine huingia katika mambo ya kishirikina kwa sababu ya kutafuta nini? Kwa sababu ya kutafuta mali, jambo ambalo sasa linapelekea aidha uanze kuwaua wenzako, aidha uanze kumuua baba yako au muue mama yako au muue mtoto wako kwa kisa cha kutafuta mali. Unaingia katika nini? Katika shirki. Na hii matokeo yake hata baadhi ya viongozi wa dini leo wanatumia mitandao na kuona kwamba kuwashirikisha viumbe wengine kwa sababu ya kutafuta mali ni jambo ambalo linajuzu, na wao wanaingia kusema kwamba kuwatumia viumbe wengine kwa ajili ya kutafuta mali inajuzu katika nini? Katika dini. Hata unamuona, unamkuta kwamba kiongozi ananadi kwamba bahati yake yeye, jambo ambalo limemfanya yeye kupata mali basi ni kuvaa pete ambayo ameamrishwa na nani? Ameamrishwa na majini kwamba ndiyo anamvutia nini? Ndiyo anamvutia mali. Lakini ukija ukaangalia nadharia ya Qur'ani utaona kwamba inakinzana na nadharia yake. Ile nadharia yenyewe ya Uislamu inakinzana na nadharia ya yeye kujiita nani? Kujiita ni Muislamu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yeyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhrajan, anamfanyia nini? Yeye ndiye ambaye atakayemjalia aweze kutoboa katika mahitaji yake. Tunafahamiana vizuri? Aweze kutoka katika nini? Kuyapata na kufanikiwa katika nini? Katika mahitaji yake. Lakini wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye pekee ndiye ambaye anayemruzuku mja wake katika njia ambayo yeye mja hawezi kufanyaje? Hawezi kutarajia. Tumefahamiana vizuri? Sasa ukitengeneza wazo kwamba hauwezi kuwa tajiri au kwa kutaka utajiri ukaamua kushirikisha viumbe vingine ambavyo ni kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad ja'alna lishayatini, hakika tumewajaalia mashaitani awliyaun lilladhina la yu'minuna billah. Tumefahamiana vizuri? Tumewajaalia mashaitani kwa maana ya majini kuwa ndio vipenzi wa wale wote ambao wasiomwamini nani? Wasiomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo unapata mambo mangapi? Unapata mambo mawili. Hunaka almuslim wa hunaka men wa hunaka almu'min. Kuna Muislamu na kuna nani? Na kuna muaminio. Muislamu unaweza ukajitambulisha kwa jina la Uislamu na ukaenda ukayafanya yale ambayo hayastahiki, hayajaamrishwa na Uislamu. Tumefahamiana vizuri? Walakinna almu'min, muumini ni yule ambaye hawezi akayafanya yale yote ambayo yamekatazwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo kushirikiana na viumbe ambao wewe unaamini kwamba ndio wanakuletea nini? Wanakuletea riziki, kwamba hii ni pete ya bahati, hii ni pete sijui nimepewa na nani ya kinga, hii ni pete ambayo sijui masaa haya inanitia nguvu. Tumefahamiana Waislamu, mambo haya yanajiri na kuna baadhi ya watu wanajitamba katika desturi ya namna hiyo. Tunaelewana vizuri?
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yeyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye ndiye ambaye atakayempa riziki na atamjalia matokeo ambayo yeye hawezi kuyatarajia hata siku hii, hata siku moja, na wala katika wakati ambao yeye hawezi kujua kwamba ni wakati gani. Lakini pia katika zama ambazo tunazoishi ni zama ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taqillul amanati, uaminifu utakuwa umepungua baina ya watu. Kwa maana nyingine, uaminifu ni sehemu ya vitu ambavyo vinavyokidhi vigezo vya kuitwa wewe kwamba ni mwaminifu. Na ikiwa kama utakwenda tofauti ukiaminiwa, alafu baadaye ukavunja ile amana, maana yake ni nini? Umeingia katika moja ya alama zinazoonyesha kwamba wewe antal munafiqu khalis, kwamba wewe ni mnafiki uliye safi, hauna shaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, anasemaje? Anasema ayatul munafiqu thalatha, dalili na alama za kumjua mtu mnafiki ziko ngapi? Ziko tatu. Sehemu ya kwanza, idha haddatha kadhaba, atakapozungumza mtu basi husema nini? Uongo katika mazungumzo yake. Wa idha waada akhlafa, na atakapoahidi anafanya nini? Anakhalifu ahadi aliyoweka. Wa idha utumina khana, na akiaminiwa anafanya nini? Anafanya uhuni. Tumefahamiana vizuri? Kama wewe ni kiongozi halafu mwisho wa siku unafanya kazi na unatumikia nje ya yale ambayo uliyoaminiwa, maana yake fashhad annaka munafiq, wewe utakuwa ni nani? Wewe ni mnafiki. Umekabidhiwa uongozi, hautoi huduma mpaka umuombe mtu rushwa, anta almunafiq, wewe ni nani? Wewe ni mnafiki. Umepitisha katika idara yako lile ambalo halitakiwi kupitisha kwa mujibu wa sheria, fashhad annaka almunafiq, shuhudia kwamba wewe ni nani? Wewe ni mnafiki. Tumefahamiana vizuri? Umekaa na wenzako ukaamini kabisa kwamba ninaongea, lakini jambo hili ni jambo la nini? La uongo. Ukawa unaongea tu kwa maslahi yako binafsi ili kujivutia majority ya watu. Anta almunafiq. Tumefahamiana vizuri? Umeahidiwa jambo, umeahidi jambo, alafu mwisho wa siku ukashindwa kulitimiza. Kwa wakati unaahidi, umeahidi ili kutafuta shuhura mbele za nani? Mbele za watu, alafu mwisho wa siku ukashindwa kutimiza ahadi yako, maana yake fashhad annaka almunafiq, wewe ni nani? Wewe ni mnafiki. Tumefahamiana vizuri? Lakini pia katika zama ambazo hizi alizozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema katika zama hizo yaftakhiruna nnasu, watu watakuwa wakijifakhiri, almuslimuna yaftakhiruna biansabihim, watakuwa wakijifakhiri kwa kupitia nasabu zao, wal ummahati, pamoja na mama zao, wal abai, pamoja na baba zao. Tumefahamiana vizuri? Yani kwamba mimi ninajifakhiri zaidi ili nipate nafasi au jamii nitambue mimi ni nani, basi nitatumia nafasi ya wazazi wangu waliokuwa nayo huko nyuma, ndiyo kwamba nitaona mimi nina nafasi zaidi katika kutambalia majina yao. Na hili ndilo ambalo leo kwa kiasi kikubwa limepelekea Uislamu wetu kuendelea kubakia nyuma, Uislamu wetu kuchafuka, Uislamu wetu kuonekana kwamba ni dini inayoendelea kuwa kama vile, yani ni jambo lenye kupuuzwa tu, halina thamani yoyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu juhudi walizofanya wazee wetu katika kujitoa na kuitumikia dini kwa hali na mali, sisi tunataka tutelezee kwa kupitia majina yao bila kutoa juhudi za aina yoyote. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana leo jambo hili limekuwa likizua mizozo mingi sana Baina almujtamau alislami, katika jamii ya nini? Katika jamii ya Waislamu. Tumefahamiana vizuri? Watu wanapoteza muda kwa kutaka kujinasibisha na wale waliopita bila kutoa juhudi zozote za kuiga yale mazuri ambayo walioyafanya na kutoa juhudi zao kuona kwamba ni wapi walipoishia wazee wetu, ili mwisho na sisi tufanyaje? Tuendeleze kwa yale mazuri ambayo walioyafanya. Tumefahamiana vizuri? Jambo ambalo sasa limepelekea athari kubwa kutokea katika jamii yetu. Mfano, alhasadu baina, kufanyiana husuda sisi kwa sisi. Albughdun bainana, chuki baina ya Waislamu. Tumefahamiana? Annifaqu, kathrat nifaq, kuzidi kwa unafiki katika jamii ya nini? Ya Kiislamu. Atabaudi baina almuslimin, Waislamu kutengana, kukaa mbalimbali. Atafakukin baina almujtamau alislami, jamii ya Kiislamu kuvunjika vunjika na kukaa makundi makundi. Alfirqatun, kutokana na nini? Kuzuka kwa farqa baina yetu sisi kwa sisi. Tumefahamiana vizuri? Na kila mmoja ukimtizama anaonyesha sura ya kwamba anatetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaziwia dini ya Mwenyezi Mungu isije kuchafuka, lakini kinyume hakuna anachofanya isipokuwa ni kwa ajili ya kuziwia ukoo wake usiendelee kufanyaje? Kuchafuka. Kwa hiyo anatumia dini kwa malengo binafsi ya dini ya koo yake yeye mwenyewe, aidha familia yake yeye mwenyewe. Tumefahamiana vizuri? Lakini haya mambo tayari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwisha yafanyaje? Alikwisha yabashiri. Matokeo yake ni nini sasa? Matokeo yake tunatumia muda mwingi sana kubashiri yale ambayo yanayohusu maslahi yetu, na tunashindwa kupoteza muda kukaa na kuwafundisha watu Uislamu unasemaje, Mwenyezi Mungu anasemaje, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje, sheria za Kiislamu zinasemaje, itikadi ya Uislamu inasemaje, historia ya Uislamu inasemaje. Tumefahamiana vizuri eh? Matokeo yake tunatumia hayo hayo mafundisho kama ngao ya kutafuta umashuhuri ya kwamba mimi ni nani, baba yangu alikuwa ni nani, babu yangu alikuwa ni nani. Na jambo hili sasa limepelekea hata kuzua vikundi na kutengeneza makundi ya kuwazungumzia viongozi wetu wa dini vibaya. Tumefahamiana vizuri eh? Kwamba viongozi wetu wa dini vibaya. Tena baya zaidi, unamkuta mtu kakaa kijiweni tu, hata alifu hajahifadhi, lakini anamsema kiongozi wake wa dini vibaya na wala ahisi, kauli ambazo hauwezi ukazikuta pengine kwa dini nyingine. Tumeelewana vizuri? Unazikuta ndani ya jamii ya nini? Ndani ya jamii ya Waislamu. Hata inafikia mahala kwamba huyu anamuita mwenzake ni kafiri na huyu anamuita mwenzake ni nani? Ni kafiri, kwa sababu ya kutafuta umashuhuri katika nini? Katika mji au katika jamii. Lakini ndiyo hawa hawa wanakwenda kuwakumbatia na kuwaona bora zaidi wale wasiokuwa nani? Wasiokuwa Waislamu. Tumefahamiana vizuri? Ilhali wakati huo huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nashikamaneni katika kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, wala tafarraqu, na wala msifanyaje, na wala msitengane, na wala msitofautiane, wala msitengenezeane uadui baina yenu, wala msichafuane nyinyi kwa nyinyi, wala msitengenezeane tuhuma za uongo baina yenu nyinyi kwa nyinyi, na wala msifanyiane husuda nyinyi kwa nyinyi. Tumefahamiana vizuri? Na hapa tunakumbuka kisa maarufu cha mmoja wa atabi'i, mtu mmoja ambaye ni kiongozi na mwanazuoni mkubwa aliyekuwa anaitwa Ibrahim ibn Adham. Huyu Ibrahim ibn Adham ni mwanazuoni ambaye ni mcha Mungu, taqiyu, ni mcha Mungu, lakini alwara, muoga. Tumefahamiana vizuri, ni mcha Mungu lakini alwara ni mtu ambaye alikuwa ni muoga kabisa.
Tumefahamiana vizuri? Anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika elimu yake, anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wadhifa wake, anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa akisimama.